Amen.
Huwa kuna kausemi fulani wanakapenda, kanasema hivi, kwa Yesu sio pa kuhama, bali ni pa kuhamia.
Amen.
Lakini kuna watu wanapanga kumhama Yesu, wamwache warudi duniani. Kwa Yesu sio pa kuhama, bali ni pa kuhamia. Toroka jioni ya leo, toka uliko, kimbia kwa miguu yako, kimbia kabisa, kataa mambo ya ulimwengu, sio ya kwako tena, bali yakayo. Acha ni waache walionayo, bali kwako unasikia sauti jioni ya leo, chukua hatua, badilika, chukua hatua, badilika, chukua hatua, badilika. Achana na dunia, achana na mambo hayo, haya kuhusu mwana wa Mungu. Hujaumbiwa hayo, umeumbiwa kumwabudu Bwana na kumtukuza yeye pekee. Lakini kwa sababu hujajua thamani yako, utabaki mahali ulipo, utabaki mahali ulipo. Lakini nataka nikupe shauri ya kwamba pa kuhamia ni kwa Yesu, wala sio pa kuhama. Jioni ya leo hamia kwa Yesu, jioni ya leo hamia kwa Yesu, jioni ya leo hamia kwa Yesu, hamia leo kwa jina lake Yesu Kristo, naye amekwisha kulipa gharama zote za maisha yako na uzima wako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Changamoto iliyopo ni kwamba mwanadamu haijui thamani yake.
Aish.
Lakini Mungu amekuumba kwa thamani kubwa sana. Alipokuwa naumba wanyama hakusema tufanye wanyama kwa mfano wetu. Alipokuwa naumba miti na wanyama na vitu vingine hakuweza kusema kwamba tufanye vitu hivi kwa mfano wetu. Lakini alipofika kwa mwanadamu na safari ya uumbaji, kaumba vyote. Alipofika mwishoni akaumba mtu kwa mfano wake. Kikao mbinguni kikakaa, wakajadiliana watu wakisema kwamba tumfanye mtu kwa mfano wetu. Akatengenezwa mwanaume, akatengenezwa na mwanamke, watu walio wa thamani sana. Hata shetani akawaonea wivu. Alipowaonea wivu akawapelekea ajenda ambayo ilikwenda kupoteza thamani yao. Wale wote ambao walipoteza thamani yao hata leo bado wangali wapo, lakini thamani yako jioni ya leo inapaswa kurejeshwa. Thamani yako jioni ya leo unapaswa kuirudisha. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo ni wakati wako na saa yako. Jioni ya leo ni safari yako. Jioni ya leo ni zamu yako wewe, wala sio ya mwingine. Aliyekusudiwa jioni ya leo ni wewe.